Nawashukuru sana kwa kunikaribisha kuja kwenye tukio hili la kuwaaga wachezaji ambao wanakwenda Rwanda kushiriki katika michuano hii mnaita The Eastern Central All Africa Challenge Trophy. Tunawatakia kila la heri kwenye hii safari. Tunafahamu mnakwenda mkiwa mabingwa watetezi. Sasa ukiwa bingwa mtetezi una kibarua kizito kuliko washiriki wengine, kwa sababu kila mmoja anakuangalia wewe. Ukiwa bingwa mtetezi unakuwa na kazi kubwa zaidi, kwa sababu washiriki wote wa mashindano hayo wanakuangalia wewe, wewe ndio wanakuona tishio. Kwa hivyo na wewe kazi yako ni kuhakikisha unaendelea kuwatisha. Mimi nimekuja hapa kuambia kwamba nendeni mkaoneshe mchezo mzuri, mwendeni mkaoneshe ukubwa wa Tanzania, mkaoneshe uwezo mlioonesha mwaka 2019 kwamba uwezo ule ulikuwa sio wa kubahatisha, na kikombe hiki kirudi tena Tanzania. Kwa hivyo kwa niaba ya serikali tunawatakia kila la heri na wapongeza sana BMT. Najua mazingira yana changamoto nyingi, lakini mmepambana kuhakikisha timu hii inafanikiwa kwenda huko, japo hatukuweza kukamilisha kila kitu, lakini hapo tulipofanya, nendeni mkavae uzalendo, mkaipiganie Tanzania. Moja kati ya mambo ambayo nataka kuyafanya baada ya kuteuliwa kuwa katibu mkuu katika wizara hii kwa kuongozwa na waziri wetu Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro ni kuhakikisha michezo hii ambayo imekuwa haipewi sana umuhimu tunaishikilia kwa nguvu zote. Na hii ndio michezo ambayo imekuwa ikitupatia siku zote vikombe na ushindi na heshima kubwa. Sasa moja kati ya mambo ambayo wizara itayafanya kwenye wakati huu ni kuhakikisha tunawaunga mkono wote wanaoshiriki kwenye michezo ambayo kwa muda mrefu hatukuipa umuhimu wa kutosha. Mmojawapo ni gofu. Lakini nyie gofu wanawake, nyie mna changamoto kubwa zaidi. Utafiti tuliofanya wizara kwa kushirikiana na wadau umebaini kwamba timu zetu za wanawake zinafanya vizuri zaidi kuliko timu za wanaume. Sasa najua jamaa wanaweza wakanuna, lakini huo ndio ukweli. Ukiingia hata kwenye soka hiyo ambayo ndio maarufu kuliko michezo yote, ukiangalia timu za wanawake, nenda Twiga, nenda Tanzanite, nenda Serengeti, zote ziko vizuri, na tuna kila dalili kwamba tunaweza tukachukua vikombe vya kimataifa. Hili ni jambo kubwa na muhimu. Sasa na nyie gofu ichukueni hiyo kama ni changamoto, kwamba kama kwenye michezo mingine wenzenu wanafanya vizuri, basi na sie tuendelee kushikilia rekodi ya kufanya vizuri. Mimi nitafurahi siku moja nikisikia wachezaji gofu kutoka Tanzania wako Marekani wanashindana na wale wachezaji wakubwa wa gofu tuliowazoea. Mkifanya vile tunapata heshima kama nchi, lakini zaidi ya hapo tunatangaza nchi yetu. Nchi yetu tunataka kutumia eneo hili la michezo, sanaa na utamaduni kama eneo la kimkakati. Tuna kazi kubwa ya kuleta watalii Tanzania. Tumeahidi serikali kwamba kwenye ilani itakapofika mwaka 2025 watalii wafike milioni 5. Sekta ya michezo itatusaidia kufikisha watalii zaidi ya milioni 5 endapo wadau wa michezo tutatekeleza wajibu wetu ipasavyo. Kwa hivyo mimi nawaomba fanyeni hiyo kazi, na serikali kama alivyosema katibu mtendaji wa BMT, tutaendelea kushirikiana nanyi. Mimi nilipofika tu kwenye hii wizara nikamwambia Neema, mimi na wewe ukitaka tuelewane, nataka kila siku kukicha watu wakizungumza na mambo mengine wazungumze na michezo. Isipite hata siku moja ambayo Watanzania hawajazungumzia michezo. Na bahati nzuri Neema is very energetic, ana nguvu za kutosha, ana uwezo, na kupongeza Neema, endelea hivyo hivyo, najua unajua mimi nataka zaidi, na mimi niko tayari kukuunga mkono. Sasa na wanamichezo wote, Neema anakomaa kuhakikisha BMT inatekeleza wajibu wake, na nyinyi msimuangushe. Moja kati ya mambo makubwa na ambayo waandishi wa habari wenzangu naomba tushirikiane, naomba tufanye kazi kubwa ya kutangaza michezo. Duniani kote michezo inatangazwa, michezo haifanyiki kimya kimya. Kwa hiyo hili la leo la kuja kuiaga timu ya golf kwenda Rwanda, nataka mwendo huu uwe kwa michezo yote Tanzania. Sitaki kusikia mwanamichezo yeyote ameondoka nje ya nchi kimya kimya. Na Neema nitakuongezea mtu atakuja BMT, mtasaidiana kwenye kuhakikisha hakuna mwanamichezo atakayetoka mpaka wa Tanzania kimya kimya. Ninachowaomba waandishi wa habari, tutakapokuja kuwaleta wanamichezo, Wanaokwenda kushiriki kwenye michezo mbalimbali, tutakapokuja kuambia michezo mbalimbali inayofanyika ndani ya nchi, tupeni ushirikiano, tangazeni ndani na nje ya nchi, ili wana michezo wetu wapate thamani, nchi yetu ipate thamani ya michezo. Hili jambo linawezekana. Sports is about branding. You don't brand sport, you are out of the game. Sport is about marketing. We have to market our sports. Narudia sasa, nilikuwa nazungumza kwa Kikinga. Michezo ni kuitangaza. Usipoitangaza umetupwa nje. Michezo ni kuiuza. Usipoiuza uko nje.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.